Unafahamu siri ya biashara ya spare kuongeza mauzo? Video hii inaeleza mambo matano ya kutekeleza ili kuongeza mauzo ya biashara ya spare. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo matano ya kutekeleza ili kuongeza mauzo ya biashara ya spare. Namba moja ni kuwasiliana na wateja kujua wanachopenda. Ni vizuri kuanzisha taratibu ya kuwasiliana na wateja ili ufahamu kile wanachopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina ya huduma wanazopenda, muda wa kufungua na kufunga ofisi au ya kufunga biashara, bei za spare wanazopenda na kadhalika. Namba mbili, kutangaza biashara ya duka la spare. Hapo unataka kuongeza mauzo ya spare, unashauriwa kutangaza biashara kupitia vyombo vya habari kama redio, televisheni na hata mitandao ya jamii. Namba tatu, kutofautisha duka la spare na maduka ya washindani. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupanga bei za spare, unashauriwa kununua bidhaa za spare nyingi kwa wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa spare. Namba nne, kutofautisha duka la spare na yale maduka ya washindani. Kuweza kukabiliana na ushindani wa biashara, unashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja ambao itakuwa tofauti na washindani wako wa biashara. Namba tano ni kuchagua kundi la wateja wa spare la kuwahudumia na kuweka mkazo kwenye kuwahudumia hao uliowachagua. Kuweza kukabiliana na ushindani, unashauriwa kuchagua kundi la wateja wa bidhaa za spare na kujitahidi kuwapa huduma ambazo wanapenda. Tumefika mwisho wa video yetu ambayo inaelezea mambo matano ya kutekeleza ili uweze kuongeza mauzo ya biashara ya spare. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.